الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحلال والحرام، ثم صلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال، وأفضل أصحابي وخير آلي، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى يوم المآل. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الله تعالى عظم شأن المعلم القرآن وجعل درجه أعظم درجة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumcha Allah subhana kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Enyi waja wa Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu ametukuza cheo cha mwalimu anayesomesha Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akajalia cheo chake ni kikubwa mno, katika hali ambayo Mwenyezi Mungu amesema: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu subhana atawanyanyua wale ambao walioamini. Wakinyanyuliwa baadhi, manake kuna wengine wanashushwa. Hawa walioamini watanyanyuliwa juu ya nani? Yaqulu ulamau, wanawazuoni wanasema, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum minal kuffari, Mwenyezi Mungu atawanyanyua walioamini kati yenu nyinyi juu ya makafiri. Yaani wenye imani watakuwa juu, makafiri watakuwa chini. Walladhina utul ilma darajat, ama wale ambao wenye ilmu wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa minhum muallimul Qur'an, na wenye elimu wenye daraja miongoni mwao ni mwalimu wa Qur'an. Hawa wenye daraja hizi watapandishwa, watazipata juu ya nani? Ikiwa kama kuna mmoja atapandishwa, maana yake kuna mwingine anashushwa. Qala alulamau, wanawazuoni wanasema, walladhina utul ilma darajat, wale ambao walioamini wana daraja, daraja yao wako juu ya nani? Wamempita nani hawa? Minalladhina amanu, kuliko wale ambao walioamini. Walioamini wako chini zaidi kidaraja kuliko waliopewa elimu, na makafiri wako chini zaidi kuliko walioamini. Undhur akhi mu'min, angalia ndugu yangu muumini, angalia ndugu yangu Muislamu, hadhi na daraja Mwenyezi Mungu aliyompa yule ambaye aliyopewa ilmu, na miongoni mwa waliopewa ilmu muallimi nnas alkhaira, ni yule ambaye mwenye kuwasomesha watu khairi. Wa minhum muallimi alquran, na miongoni mwao ni yule mwalimu anayesomesha watu Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anataka kubainisha mbora katika wenye kutafuta ilmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairukum, mbora wenu, man, ni yule ambaye taallama alqur'ana, aliyejifunza Qur'ani. Kama kuna mtu anataka kujifunza kitu bora, akawa mbora mbele ya Allah na mbele ya watu, basi kitu cha mwanzo cha kujifunza yeye ni Qur'ani. Mtume akasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye mwenye kujifunza yeye Qur'ani na akawafundisha wengine. Hakuna ilmu yenye fadhila mbele ya Allah, ilmu iliyokuwa bora mbele ya Allah kuliko ilmu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaongoza ummati wake akawaambia, allimu auladakum thalatha khisalin, wafundisheni watoto wenu mliowazaa mambo matatu. Akawatajia Mtume akasema, hubbi nabiyikum, jambo la mwanzo wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu.
Kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, wa tilawati lqurani, na wafundisheni watoto wenu kusoma Qurani, sio ABCD kwanza, kwanza Qurani, mengine yafuatia baadaye. Wa tilawati lqurani, na wafundisheni watoto wenu kusoma Qurani. Fa inna hamalata lquran, kwa sababu hakika mwenye kuibeba Qurani fi dhillin, atakuwa katika kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Ma'al anbiyai, mwenye kuisoma Qur'ani atakuwa pamoja na mitume, wa asfiyaihi, na pamoja na watu watukufu waliokuwa wasafi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, jambo pekee alilolitamka kwa ulimi wake mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo yeye mwenyewe kalikiri analifanya kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha jambo hilo hajataka kumpa yeyote isipokuwa kumpa mwalimu wa Qur'ani, ni kumswalia mtume pamoja na swala hizo kuchanganyika au kukusanyika swala yake yeye Mwenyezi Mungu na sala ya watu wa ardhini kwenye kauli moja, kwenye sentensi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu pekee aliyemtaja wazi wazi kwamba yeye mwenyewe na wakaazi wa mbinguni na wakaazi wa ardhini kwa muda huo huo wanamtakia rehma ni Mtume Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu akanyamaza kimya, hakumtaja yoyote mwingine, hakumtaja tajiri, hakumtaja daktari, hakumtaja mtu gani mtu gani, akenda akamtaja mwalimu wa Qur'ani mwenye kuwafundisha watu kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni Muhammad na mumtakie rehma. Qala alulama, wenye wanazuoni wanasema, lamma salla Allahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu alipomsalia mtume wake yeye mwenyewe kwa dhati yake, aballah, Mwenyezi Mungu alikataa illa an yajtamia baina salawati ahli samaa wa salawati ahli al-ardh. Mwenyezi Mungu alikataa isipokuwa azikusanyishe baina ya sala za wakaazi wa mbinguni na sala za wakaazi wa ardhini. Alipomaliza kujitolea habari kwamba yeye anamswalia mtume wake pamoja na malaika, fa anzala Allahu amran lisakini dunia, Mwenyezi Mungu akateremsha amri kwa wakazi wa duniani, faqala ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini nyie, Mungu anateremsha amri, mswalieni na mumtakie rehma. Zikakusanyika sala za wakazi wa ardhi, sala za wakazi wa mbinguni na za wakazi wa ardhini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu wa pili pekee aliyetajwa na Mwenyezi Mungu ambaye watu wakazi wa mbinguni wanamsalia na wakazi wa ardhini wanamsalia kwa wakati mmoja kama sala anazoswaliwa Mtume Muhammad ni mwalimu wa chuoni, si mwingine. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahlu samaa, na wakazi wa mbinguni, wa ahlu al-ardhi, na wakazi wa ardhini, wameshakutana tayari. Mtume akaendelea kusema zaidi, akasema hatta namla fi juhriha, mpaka yule mdudu chungu katika shimo lake, walhuta fil bahri, na mpaka samaki baharini, nobe samaki. Wanafanya kazi gani hawa wote wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini? Mpaka wanyama na kina samaki wanafanya kazi gani? La yusalluna ala muallimi nnas alkhaira, wanafanya kazi ya kumswalia na kumwombea dua za rehma na maghfira yule mwenye kuwafundisha watu kheri. Walkhairu qala alulama, na wanawazuoni katika kuitamka ilmu ya kheri wamesema walilmu, na ile elimu ya kutangulizwa hasa katika dini ni qala Allah qala rasul, ni kuwafundisha watoto wenu amesema Allah, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu katika Uislamu, si Ya Kiyama hakuna mtu yoyote atakayepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhana apande katika daraja yoyote ya pepo isipokuwa mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa chuoni. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yuqalu yawm al-qiyama, patasemwa siku ya Kiyama, lisahibi al-Qur'an, kuambiwa huyu mwalimu wa chuoni anayewafundisha watu Qur'ani, iqraa, soma wewe leo, wartaqi, na upande daraja za pepo, warattil, na uisome kwa tartili kama ulivyokuwa ukisoma na kuisomesha. Fa inna akhira manzilatika, kwa sababu ukweli hasa daraja yako ya mwisho leo ya peponi, inda akhiri ayatin taqra'uha, utafikishwa kwenye ile aya ya mwisho utakayomaliza kuisoma. Hata yakulu ulama, wanawazuoni wanasema hapa atatakiwa asome kile alichokuwa anakisomesha, hata kama alikuwa si hafidhi lilquran, maadam alijilazimisha nayo kuisomesha, Mwenyezi Mungu atampa uwezo wa kuweza kuisoma na atapanda daraja hata kama atamaliza 30. Ikiwa kama Allah ataweza kutusemesha sote Kiarabu mpaka wa Makonde, ashindwe kumsemesha mwalimu wa Qur'ani kuisoma Qur'ani yake aliyeshughulikia duniani, mwalimu ambaye leo anaonekana si chochote si lolote, bali watu wanamkalia kidete katika kila upande. Wallahi ndugu zangu katika imani, tutakuwa tumo katika hasara kubwa ikiwa kama watoto wetu hatuwalazimishi kudumu madarasa na kusoma Qur'ani. Kila unapomfanya mwanao akadumu madarasa na kuisoma Qur'ani na kujua mambo ya dini, ndo vile unavyomfanya awe mbora kwako, na ndivyo unavyomfanya awe mwema kwako, na ndivyo utakavyomfanya ajue thamani yako. Na ujijue wakati huo huo, kila unapomtilia umuhimu wa tuition, kubaki katika mabodingi, sijui kubaki katika makambi, ndivyo unavyoliandaa na kulifinyanga bomu ambalo wewe mwenyewe ukija ukifa litakuripukia mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, adhimu sha'na muallimi alquran, litukuzeni jambo la mwalimu wa chuoni, msilifanye maskhara. Waalamu, na mfahamu, annahum fi suluki aljanna, hawa walimu wa chuoni wapo wanapita katika njia za peponi, bado wako duniani. Miongoni mwa watu, kama unataka kuwajua watu ambao wao wanapita katika njia za peponi bado wako hai, haulai muallimu alquran, ni hawa walimu wanaoisomesha Qurani. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema, man salaka tariqan, yoyote mwenye kuongoza njia, yaltamisu fihi ilma, iliyoshikamana njia hiyo na ilmu, mwenye kuongoza njia iliyoshikamana na ilmu. Na tumesema wanawazuoni wamesema ilmu ya mwanzo ni qala Allah qala Rasul, amesema Allah, amesema Mtume. Sasa Mtume anasema man salaka tariqan, mwenye kuongoza njia, yaltamisu fihi ilma, ile njia iliyoshikamana na ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu na mtu huyu atamfanyia wepesi kwa njia ya kuelekea peponi. Kila unapokaa katika njia ya ilmu ya Qur'ani ndio unapozidi kukaa katika njia ya peponi. Haulai muallimu alquran, enyi walimu wa Qur'an, fala tahinu amra sha'nakum, musilidharau jambo lenu la kusomesha chuoni mkajiona kama nyinyi ni dhalili. Wallahi nyie sio dhalili. Wala tahinu wala tahzanu, msijidharau kwa kuwa nyie walimu wa chuoni, wala msihuzunike kwa kuwa watu hawakujalini. Wa antumul a'launa, wallahi nyie walimu wa chuoni ndio mko juu. In kuntum mu'minina, ikiwa kama hiyo kazi yenu ya kusomesha Qur'ani hiyo mtaifanya kwa imani na ikhlasi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. Innal hamdalillah, alhamdulillah ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس.
عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلث بالبرية من جنه وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا هادين مهتدين، ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم أصلح ولاة المسلمين عامة برحمتك وإحسانك يا كريم يا منان.